Ni jambo la heri, jambo la baraka, jambo la ushindi. Hii keki inafungua kizazi chetu. Keki ni baraka mbele ya familia zetu. Keki hii tunapokula tunabarikiwa tunapokwenda kila sehemu na kila mahali. Naamini, inua mikono juu. Tunakata keki yetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Twende kazi. Naamini mkae kati ili kila mtu aliyekuwa ndani ya ukumbi aweze kushuhudia tendo lenu la kula keki. Red carpet iko hapa. Sawa, vipi? Iko kati hapa. Naamini mimi sio mwalimu, nageuka huku. Naamini wao wataweza kulishana hiyo keki, waweze kulishana kila kitu tushafanya. Kama keki tushaibariki, tumeshamiminia baraka za kutosha. Samuel, Veronika, wakati ni wenu. Wow, makofi!
Oh, damu ya Yesu imenifanya ni
Wewe Veronika, kwa kweli hujamtendea haki.
umenifanya ning'are,
Nataka ile haki yake umpatie. Sijaiona hiyo haki yake. Nimekwambia mimi sigeuki, ila niligeuka tu kwa umbea wangu. Umbea tu. Wow, makofi!
umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are, Yesu. Wewe waitwa nuru, eti nuru ya
Haya. Asante. Naamini Samuel atafanya vivyo hivyo kama alivyofanya Veronika. Twende.
na uzima.
Wow.
Pepo, kuna mawingu na minyesho.
Woo! Twende.
Your body baby, joto joto, unafanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako we mtoto, my desire, we nipe dawa mimi mahututi sijelewi, oh my God.
Hapo. Asante. Sasa jamani, keki zetu ziko mbili kwa ajili ya wazazi, lakini kabla sijakwenda kwa wazazi, naomba nimpe fursa yeye bwana harusi kwa ajili ya kuteua watu wawili tu, kama ni mwenyekiti ama fursa kwa ajili ya wafanyakazi mwenzie, achague mtu mmoja kwa ajili ya kumlisha keki, kwa sababu wazazi wataipata upande wao, wazazi wa upande wa pili hivyo, na watu wengine wote tutaipata keki kwenye kamati na kwenye chakula. Sasa tunaomba keki mbili, bwana harusi atachagua.
Watu wawili ambao nitawachagua kuwalisha keki ni watu ambao wa muhimu sana, niliwasahau kuwatambulisha, hivyo natumia nafasi hiyo kuwalisha keki. Si mwingine ni mjomba wangu pamoja na mama yangu mdogo. Karibuni. Mamangu mdogo Esnat na mjomba wangu Fikiri.
Nataka nimjue, nataka nimjue, mimi nataka nimjue, mwenzenu
Naamini jinsi nilivyoweza kufanya kwa Samuel, na pia nampa upendeleo Veronika, nisiwe mchoyo wa fadhila. Veronika hivyo hivyo.
Napenda kuwaita mamangu mdogo na babangu mdogo waweze kuwalisha keki.
Acha waambiane, wasemezane mabaya yako, ila wataambiana wema wa Mungu maishani mwako. Acha waambiane, wasemezane mabaya yako, ila wataambiana wema wa Mungu maishani mwako. Usikate tamaa na yale unayoyaona, wataambiana wewe ni masikini, lakini usichoke, ipo siku watasema, najua wataambiana wewe ufai, na umeshatembea na wana kuinuliwa, utashangaa wakiambiana tena ati yule mwana mama aliyekuwa ni kahaba ameolewa sasa na familia ni mwao.
Oh, sasa tunakwenda kwenye zoezi moja. Hii keki ambayo imebaki kwa ajili ya wazazi, shemeji yangu Veronika ataibeba kumsindikiza Samuel. Wakati huu tunakwenda kupata risala moja kwa moja. Naomba hiyo keki ije upande wa keki. Keki ije huku. Samuel, karibu. Hii ni familia ya Samuel. Wazazi tunataka picha vizuri. Aya, tunamkaribisha na kumpa kiti Veronika. Wakati huu namuomba baba na mama hapo hapo tumalize kumkaribisha mkwe wetu na risala moja kwa moja. Baba ama mama anayeanza kwa risala.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio mama mzazi wa Samweli na huyu hapa ndio baba yake Samweli. Tunapenda kushukuru kwa ajili ya mkusanyiko huu, tunasema asante. Tunakukaribisha Veronika katika familia yetu, tunasema karibu. Usiwe mgeni bali uwe mwenyeji. Tunakuombea kila la heri na baraka. Bwana wabariki katika nyumba yenu. Amina.
Thamani ya wokovu wangu anayejua ni Mwokozi.
Na baba, hakuna neno la kuzungumza? Naamini kwa sababu ya muda tunakwenda upande wa pili. Hivyo hivyo kama tulivyoweza kufanya huku.
Msamaria kisimani, kijana kamwomba maji, mwanamke naye kamuuliza, tangu lini Wayahudi na Wasamaria tukashikamana? Kijana kamwambia, ungejua mimi ni maji yaliyo hai, ungekuja kwangu unywe maji ili usiwe na tena.
Zito, karibu hapo hapo.
Mimi aliniona nilikokuwa nime.
Jamani, hii ni Zito. Naamini hii ni familia ambayo ipo upande ninaotangazia mimi ni familia ya Veronika. Wana machache ya kuweza kumkaribisha Samuel katika familia hii. Neno fupi tu kisha tutakwenda. Naomba watu wa chakula wajiandae na wale wanaoandikisha zawadi pia waweze kuandikisha majina yao kwa DJ. Twende kwa ajili ya nasaha fupi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi binafsi nimelipokea kwa moyo mkunjufu tukio hili la kufunga ndoa kwa binti yetu na kijana Samuel Edward Machaine. Sisi tunampokea Na tunampokea aunganike katika familia yetu. Asanteni sana.
Na mumewe Samuel. Baada hapo wazazi tutawainua, nitakwenda kuwainua wazazi wa upande wa pili, nitakwenda kuchukua chakula kwa pamoja. Baada ya hapo asiinuke yeyote bila mwanakamati kumuinua. Hapana, hapana. Na zawadi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampa Samweli pamoja na mke wake kiwanja kiko Mwanza,
Haleluya.
sehemu moja inaitwa
Makofi.
kipo namba 3
Makofi kwa mzazi.
Buhongwa. Asanteni sana.
Veronika waje watoe mkono wa pongezi ama zawadi. Kuna chombo cha kuwekea zawadi huko ndugu zangu, kwa sababu kwenye meza huku nilipokaa mimi mbali. Naomba tukatoe mkono wa heri wazazi wa Veronika. Kama kuna chochote cha kuzungumza wakati ni wenu. Naamini hii ni zawadi kwa ajili ya binti yenu na mwanenu mpya ambaye mmemkaribisha kwenye familia hii. Tunawakaribisha kwa neno la kutoa zawadi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Kwa kweli mimi binafsi sina zawadi ya kusema nimejiandaa kweli kweli yani, lakini hicho kidogo nilicho nacho ndicho nawapa. Nawapatia shilingi 10,000 10,000 kila mmoja.
Amin. Makofi kwa wazazi.
Hii zawadi nyingine sasa wataiongelea wanaoitoa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama binti yangu na mkwe wangu Samweli naenda kulianzisha jiko ili kusudi wapate pa kupakulia na pa kuwekea ugali na hata mengineyo yataonekana.
Ehe. Wacha. Amina. Makofi kwake. Haya, tutoe zawadi. Baada ya hapa, naomba kamati husika ya maandalizi kwa ajili ya zawadi yao. Baada ya hao marafiki, baada ya marafiki tutakwenda kwa majirani. Wenye zawadi maalumu waandike kwa mtumishi. Kuna mama alipita karibu. Jamani, mimi napenda kazi yenu iwe bora. Asanteni. Kamati. Sasa ni zamu ya kamati, naikaribisha kamati kwa ajili ya zawadi na mkono wa heri. Kamati. Kamati kama kamati tunawahitaji. Picha vizuri. Haya, tunamkaribisha na kumpa kiti Veronika. Wakati huu namuomba baba na mama hapo hapo tumalize kumkaribisha mkwe wetu na risala moja kwa moja. Baba ama mama anayeanza kwa risala.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio mama mzazi wa Samweli na huyu hapa ndio baba yake Samweli. Tunapenda kushukuru kwa ajili ya mkusanyiko huu, tunasema asante. Tunakukaribisha Veronika katika familia yetu, tunasema karibu. Usiwe mgeni bali uwe mwenyeji. Tunakuombea kila la heri na baraka. Bwana wabariki katika nyumba yenu. Amina.
Thamani ya wokovu wangu anayejua ni Mwokozi.
Na baba, huna neno la kuzungumza? Naamini kwa sababu ya muda tunakwenda upande wa pili. Hivyo hivyo kama tulivyoweza kufanya huku.
Msamaria kisimani, kijana kamwomba maji, mwanamke naye kamuuliza, tangu lini Wayahudi na Wasamaria tukashikamana? Kijana kamwambia, ungejua mimi ni maji yaliyo hai, ungekuja kwangu unywe maji ili usiwe na kiu tena.
Zizo, karibu hapo hapo. Jamani, hii Zizo.
Mimi aliniona nilipokuwa nime
Naamini hii ni familia ambayo ipo upande ninaotangazia mimi ni familia ya Veronika. Wana machache ya kuweza kumkaribisha Samuel katika familia hii. Neno fupi tu kisha tutakwenda. Naomba watu wa chakula wajiandae na wale wanaoandikisha zawadi pia waweze kuandikisha majina yao kwa DJ. Twende kwa ajili ya nasaha fupi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi binafsi nimelipokea kwa moyo mkunjufu tukio hili la kufunga ndoa kwa binti yetu na kijana Samweli Edward Machaine. Sisi tunampokea na tunampokea aunganike katika familia yetu. Asanteni sana.
Na.
Samuel. Baada hapo wazazi tutawainua, nitakwenda kuwainua wazazi wa upande wa pili, nitakwenda kuchukua chakula kwa pamoja. Baada ya hapo asiinuke yeyote bila mwanakamati kumuinua. Hapana, hapana. Naomba.